Kipindi cha masika dampo linakuwa lina hali mbaya sana kuliko habari nyingine. Yaani linajaa maji, matakataka, gari zinashinda kwenda kuingia mle ndani, umeona, na yale maji yanakwenda kutiririka kwenye makazi ya watu. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa DC amefika pale na ameweza kuitatua ile changamoto, na sasa hivi magari yanaweza kuingia ndani na kumwaga taka na kuondoka. Lakini lipo daraja ambalo linasumbua, daraja ambalo halina uwezo mkubwa wa kupitisha maji, kwa sababu maji yanayopita kwenye ule mto ni mengi sana, hivyo kufanya maji yale kufurika na kusambaa kwenye makazi ya watu. Na sasa hivi lile daraja limekatika. Kwa hiyo wananchi tumeweza kuchangishana, tukaweka pale viroba, tukajaza mawe, lakini bado tunahitaji serikali ili ije kuweka mkono wake ili lile daraja litengenezwe kisasa na maji wakati wa mvua maji yanapokuwepo yaweze kupita kwa kawaida, yasilete athari kwa wananchi, kwa sababu yale maji ukienda tu kaona kwa macho ni meusi, hata mtu ukiyakanyaga yanaleta fungus. Kwa hiyo wanapita watoto wa shule wanaoenda wanayakanyaga yale maji, kwa hiyo hali inakuwa mbaya. Lakini kuna upande ambao ukuta wa dampo umeanguka. Ukuta wa dampo umeanguka na hakuna kuzunguka lile dampo. Kuna barabara ambayo inapita hilo daraja, inaenda ni barabara kubwa inaenda mpaka kata ya Majoi. Wanafunzi wanaenda kusoma shule ya msingi Viwege, sekondari Viwege, na wakazi wanapita kwenye hiyo barabara. Kwa hiyo ule ukuta wa dampo ulivyoanguka, yale maji yanatiririka kwenye ile barabara, yanaingia ndani ya makazi ya watu. Hivyo tunaiomba serikali ifanye maboresho makubwa kwenye lile dampo, kwa sababu tumeliongea kwa muda mrefu sana, kila miaka toka niko diwani 2010 15 mpaka leo. Umeona, tunachoomba serikali itusaidie. Pia kila halmashauri iwe na dampo lake kupunguza sintofahamu au kupunguza matakataka na changamoto ambazo linagusa dampo letu. Tumeambiwa wamepatikana wawekezaji, lakini mpaka sasa hatujajua nini kinachoendelea. Lakini ikumbukwe wakati wa Mheshimiwa Magufuli alipokuwa madarakani, aliahidi 2020 kwamba atakuja kuleta pesa bilioni 150 kwa ajili ya kulikarabati dampo. Lakini ile ahadi hiyo mpaka leo hakuna ambacho kimetekelezeka. Kwa hiyo kila siku naliongelea hili jambo. Nimuombe Mheshimiwa Rais dampo hili alitilie maanani. Wakazi wa kata ya Pugu, mtaa wa Kinyamwezi na Mustafa wanaathirika sana na dampo la Kinyamwezi. Basi hii ahadi iliyotolewa na Mheshimiwa Rais ije itekelezeke kuondoa changamoto, dampo liwe la kisasa na hizi changamoto zote ziweze kuisha. Naiomba sana serikali, na ninajua Mheshimiwa Rais ni mama msikivu na mwenye huruma, basi tunaomba huruma yake ije kwenye kata yetu ya Pugu, aje kuondoa kero ya dampo katika kata yetu ya Pugu ili wananchi waweze kuishi kwa raha. Naitwa Imelda Samjela, diwani wa kata ya Pugu.
Ukuta ukaanguka, tukawafuata tukasema bwana, wanatakiwa wajenge huu ukuta. Walipokuja tu wakatengeneza tengeneza pale, unaona pale wakatengeneza pale, lakini haijatusaidia chochote, kwa sababu walitakiwa wapaandae vizuri. Sasa hapa mvua ikisha nani, sasa hivi hapa unaona wameshatengeneza njia, wanapita hapa, na wakati sisi hatutakiwi kuwa na mwingiliano wa dampo na huku, hatutakiwi kabisa, lakini tayari sasa hivi ishakuwa ni njia,
Wakati mwingine mtu anaweza akatoka huko akafanya tukio akakimbilia huko, yeye akajua mtu yuko huku kaenda kazini, kumbe yuko huku.
kwa sababu hii ni nchi nyingine na hii ni nchi nyingine.
Yaani mimaji hairudi tena dampo, inaenda huku, kuna raia huku. Huyu si ndoa ya hapa, maanake nasi na nakwenda pale.
Kule sio pale, kule kwenye manyumba kule.
Sasa hapo ndo
Tumezungumzia juu ya kero ya barabara, na nitoe wito tu kwa wananchi wetu, tunaelekea kipindi cha mwisho cha mvua hizi za masika. Kwa tunatarajia kwamba mvua zitakapokwisha, wale wakandarasi ambao tayari walishaanza kazi katika maeneo yao watarudi kuendelea na kazi.
Lakini vile vile tunatarajia ndani ya wiki moja ijayo au wiki mbili tutasaini mkataba wa zaidi ya bilioni 10 kwa ajili ya barabara za lami na maeneo mengine zege pamoja na taa za barabarani katika kata mbalimbali. Lakini baraza linachukua nafasi hii ya kumshukuru na kumpongeza DC wetu wa Ilala ndugu yangu Edward Mpogolo kwa kazi kubwa ambayo alioifanya katika kuhakikisha tunaling'atua dampo lile la Pugu Kinyamwezi, na kulikuwa na kelele nyingi sana, lakini aliongoza timu na swala hilo kwetu kuweza kufanyika.